إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه. الحمد لله الذي أكمل للمؤمنين الملة. الحمد لله الذي شرع لهم من الأعمال ما يقربهم للجنة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المستحق للثناء والحمد إجلالا وتعظيما. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله إلى الخلق بشيرا ونذيرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. أما بعد، يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. Ndugu wa Kiislamu, hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inatuonesha jinsi gani Uislamu umejengeka kwenye nguzo tano, ikiwemo shahada mbili, ikifatiwa na kusimamisha sala, kutoa zaka, kufunga na vile vile kwenda Maka kuhiji. Ndugu wa Kiislamu, tunachokilenga kikubwa katika nguzo hizi ni ibada ya hija. Allah Jalla Jalalu anasema: alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah watazawwadu fa inna khayra zad at-taqwa wattaquni ya ulil albab. Aya hii, ndugu wa Kiislamu, anatubainishia Allah Jalla Jalalu kuwa hija iko katika miezi maalum, sio mwezi wowote tu atakaoamua mwanadamu, bali ni jambo ambalo amelipanga Allah Jalla Jalalu. Sambamba na hivyo, anatufundisha adabu na hishma ambazo zinawajibika kwa Muislamu. Faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuq wala jidala fil hajj, atakayeingia katika ibada hiyo ya hija basi ailee nafsi yake na ailazimishe ijiepushe na maneno machafu na uovu na hata mijadala iliyokuwa haina lazima, bali awe anatoa miongozo na siyo mijadala ndani yake. Ndugu wa Kiislamu, Uislamu umefaradhisha hija, na Allah Jalla Jalalu anatuambia: walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Na kwa ajili ya Allah Jalla Jalalu imewajibika watu wa hiji kwenda katika nyumba tukufu ya Makka na katika mji mtukufu huo na kukamilisha ibada zinazotakiwa maeneo hayo. Kwa yule awezaye njia ya kwenda anatakiwa akimbilie kufanya ibada hiyo. Waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, atakayekanusha hayo basi atambue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala si muhitaji wa walimwengu, bali walimwengu ndio wanamuhitaji Allah Jalla Jalalu. Ndugu wa Kiislamu, sambamba na amri hiyo ya Allah Jalla Jalalu, Mtume naye sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema: ayuha nnas qad farada Allahu alaykumul hajja fahujju, enyi watu, Allah amefaradhisha kwenu nyinyi hija, nendeni mkahiji. Faqala rajulun, mtu mmoja akasema, ya Rasulullah, Akullu amin ya Rasulullah, hivyo inawajibika sisi kuitikia wito wa hija na kuhiji kila mwaka? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kunyamaza na huyu mtu kuuliza mara tatu, fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta qalaha thalathan, akanyamaza Mtume sallallahu alaihi wasallam asilijibu suala hilo mpaka akasema mara tatu, na muda ukapita. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau qultu na'am lawajabat wala mastata'tum, ningeliitikia ndiyo ingeliwajibika kwenu nyinyi na msingeweza katu. Hii ni kuonesha kuwa Allah jalla jalalu ametupa wepesi kwenye ibada ya hija, na kuwa mtu akishakuifanya mara moja tu basi tayari ameshatekeleza nguzo katika nguzo tano za Kiislamu. Allah atuwafikishe kuweza kufanya ibada hiyo. Ndugu Waislamu, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapokea qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taajjalu ila alhajj, kimbilieni kufanya ibada ya hija, yani alfarida, fa inna ahadakum la yadri ma ya'ridu lahu, rawahu Ahmad wa Abu Daud. Ndugu wa Kiislamu, watu wengi wamekuwa wanachukua mazoea ya kuchelewesha ibada ya hija, na wakati mwingine wanahisi labda ibada hii inawajibika kwa watu waliokuwa wenye utajiri uliokuwa mkubwa sana, bali uhakika hauko hivyo. Mtu atakayemiliki kiwango kile ambacho kinamwezesha kwenda kuhiji na akabakisha kiwango cha fedha cha kuwakimu watu wake wa nyumbani, basi huyo kisheria imeshawajibika kwake hija. Ibn Abbas anasema fanyeni haraka kwenda kuhiji, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwani binadamu hajui nini kinaweza kumtokezea na msiba gani unaweza kumfika na mtihani gani unaweza kumdiriki. Na hayo ni kweli tunayashuhudia katika jamii zetu. Wangapi leo walikuwa ni wazima na tunao na nguvu zao, lakini ghafla taamaki, asubuhi ameamka, mkono haufanyi kazi, shingo haifanyi kazi, kiuno hakifanyi kazi, maradhi yamemkumba haya na yale yamemweka, na pengine inawezekana hata asipate tena afya yake na kuweza kwenda kumudu kufanya ile ibada. Ndugu wa Kiislamu, sambamba na hayo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukulia uzito mkubwa sana na alifikia pahali kuwahimiza watu, na akasema maneno ambayo wallahi lau kama Muislamu atayazingatia maneno haya, basi hatochelewesha ibada ya hija kama yeye kweli ameshamiliki uwezo wa kwenda kuhiji. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqad hamamtu an ab'atha rijalan ila hadhihi al-amsar. Na maneno haya kiasili yametoka kwa Khalifa Umar bin Khattab. Anasema laqad hamamtu an ab'atha rijalan ila hadhihi al-amsar falyanzuru kulla man kana lahu jidatun. Wallahi imefikia upeo wa kuazimia kabisa nitume watu waende katika miji tofauti ili watizame nani aliyekuwa ana uwezo, walam yahuj, na akawa bado hajahiji, fayadribu alaihim aljizya, wawaekee gharama ya kodi ambayo wanaekewa watu wasiokuwa Waislamu, nao ni Mayahudi na Manasara wanaoishi katika miji ya Kiislamu. Wawaekee kodi hizi, wao wanatoa kodi sawa sawa na Mayahudi na Waislamu, ambayo inaitwa aljizya. Kisha akasema ma hum bimuslimin, ma hum bimuslimin, wallahi hawa si Waislamu, wallahi hawa si Waislamu. Maneno haya inaonekana wazi kabisa ndiyo yale aliyoyatoa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu kutoka kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man malaka zadan wa rahilatan wa lam yahuj falyamut in shaa yahudiyan au nasraniya, yoyote yule ambaye atamiliki uwezo masrufu ya kumpeleka katika safari hii na vile vile na kipando, akawa yeye hajahiji, basi huyo afe atakavyo, ajiamulie katika dini gani atakufa isiyokuwa ya Kiislamu, ikiwa ni Uyahudi au ikiwa ni Ukristo. Ndugu wa Kiislamu, haya yote ni mafunzo ambayo yanatuonesha umuhimu mkubwa sana wa hii ibada, na haipaswi kabisa Muislamu kuidharau ibada hii akaichelewesha eti kwa kuwa nitaifanya mwaka wowote tutakaokuwa. La, bali Muislamu hajui, inawezekana afya ikabadilika au inawezekana hata mauti yakakudiriki.
Je, umejiuliza suala ikiwa mauti yatakudiriki kwenye hali kama hiyo na wewe ulikuwa tayari una uwezo wa kuhiji, huoni kama umefia katika pahali palipokuwa pabaya sana? Tutakusalia kama ni Muislamu wenzetu, lakini kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe mbele ya Allah utakuwa umefia moja kati ya hayo mawili, ima Uyahudi au Kristo. Allah atuhifadhi. Enyi waja wa Allah, watu wengi wanadhani kuwa hija ni faradhi inayowahusu matajiri tu na watu wenye uwezo mkubwa sana kwa kimali na wafanya biashara wakubwa au wenye kumiliki majumba makubwa, magari. Hakika fikra hizo si fikra zilizokuwa sahihi. Uwezo unaokusudiwa hapa ni zadan wa rahilatan, ni uwezo wa kumiliki masrufu na uwezo wa afya wa kuweza kwenda ile safari yenyewe. Ndugu wa Kiislamu, watu wengi wanaweza wakashangaa kwa nini tuizungumzie ibada ya hija katika muda kama huu, lakini wallahi lengo la kufikisha hutuba hii kwenu ni kuhimizana katika kutekeleza ibada hii tukufu ambayo imepuuzwa na watu wengi Waislamu, hasa hasa watu ambao Allah kawapa uwezo huu. Lakini ndugu zangu Waislamu, jambo hili ni kutanabaishana vile vile na mabadiliko yaliyojitokeza mwaka huu katika ibada hiyo ya hija, kwani Wizara ya Hija ya Saudi Arabia imetangaza kuwa mwisho wa kufunga mikataba yote inayohusu huduma za mahujaji kuanzia chakula, nyumba, mahema na mengineyo ni mwezi 15 Shaaban. Kwa hiyo ndugu wa Kiislamu, moja kilichosukuma kuizungumzia sana hii ibada ni watu kujitayarisha na haya mabadiliko yaliyokuwepo. Asisubiri mtu mpaka ikafikia Ramadhani alafu hapo ndio akasema kuwa sasa anataka kwenda kulipia hija. Hapo haitokuwepo tena nafasi kwa mujibu wa taarifa hizo zilizokuwepo. Kwa ajili hiyo ni vyema kwa watu wenye azma ya kutekeleza ibada hii kwa mwaka huu kufanya haraka katika usajili kabla ya kupitwa na wakati uliowekwa ambao ni mwezi Shaaban, tofauti na ilivyozoeleka katika miaka ya nyuma. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe na kuwafikisha Waislamu kutekeleza nguzo hii tukufu na atakabal hija za mahujaji, kwani yeye ndiye mwenye uwezo wa kila kitu, innahu ala kulli shay'in qadir. هذا وصلوا وسلموا على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين، فقد أمركم الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه، حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.